Ni ngodha, ngodha tena, ngodha, ngodha tena, Mazik na Magwela. Hey, ani ngodha, ngodha tena, ngodha, ngodha tena, Mazik na Magwela. Hey, vijana wanaimba. Hey, ngodha, ngodha tena, ngodha, ngodha tena, Mazik na Magwela. Wewe msichana, wewe, hiyo nini utafanya kwa bafu?
Nini?
Mbona unanyoa hapo?
Kwani mtu hawezi oga?
Mbona unanyoa hapo ndio nakuuliza wacha kuoga. Mbona unanyoa kwa hii bafu?
Privacy yangu, mbona unaingilia maisha yangu?
Hakuna mambo na privacy, hii ni public bathrooms. Si unyoe kwa nyumba yako huko.
Sasa sifai kunyoa, sifai kunyoa nikikuja kwa bafu.
Sasa ukiacha nywele zako hapo, hiyo tabia mbaya wewe.
Wewe umeona nimeziwacha. Na hii ni tabia gani shuali? Majirani mnakuanga na tabia gani?
Unajua nazindwa mbona usiki maji umenyamaza umenyamaza.
Hey.
Hizo tabia wacha.
Sasa shuali, mimi nimeingia kwa bafu, wewe umekuja kunichungulia nikinyoa.
Hygiene, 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 hygiene.
Shida yako ni gani?
Wacha hiyo michezo yako hapa sio kinyozi. Kila watu wanapita, hii ni nyumba ya mabati, naweza pita niende kwa choo nione unanyoa.
Ai, sikuwa najua hivi ndio mnakuanga.
Hiyo ni tabia mbaya.
Mbona uko na tabia mbaya hivi?
Tabia gani ndio huyu msichana ananyoa hapa bwana?
Si nimekaa pale na kuona ukimchungulia.
Unamchungulia nini? Sina sina, mbona amenyamaza? Mtu anaweza vent kwa bafu.
Na mtu akinyamaza unamchungulia.
The big question tuna mbona ananyoa kwa hii bafu?
Sasa sifai kunyoa.
Unanyoa unatupa hizi wembe hapa, watoto wanachezanga hapa.
Ulikuwa umeona nimetupa hapo. Wewe umekuja kunichungulia
Wacha hiyo michezo yako.
Hiyo ni tabia mbaya.
kwa nini?
Tabia mbaya gani wewe una support hata kitu mbaya bwana?
Hiyo ni tabia mbaya kabisa.
Msichana hawezi kuja ananyoa hapa public.
Na huwezi chungulia mtu kama
Ah,
Mimi
naoga.
sijafurahia.
sijamchungulia, nilikuwa na nini?
Si nimekuona pale.
I'm concerned with the silence.
Concerned na nini?
Sasa concerned with my privacy, mimi niingie kwa bafu ninyoe.
Mbona umenyamaza na maji haiendi kwa mgongo?
Concerned na nini?
Shida yako ni gani?
Concerned
Mbona unanyoa hapa? Wacha hiyo michezo yako, hiyo za tabia zako za kutoboa mapua hapa.
Caretaker, surely hizi ni tabia gani?
tabia mbaya.
Hakuna mambo na nini tabia mbaya.
Na venye nimekuambia tu utaama.
Mimi I'm telling you the truth.
Huwezi chungulia watu wakioga kwa bafu.
Hey, hizi ni tabia gani surely?
Wewe ni msichana mdogo na unakaa ni kama hata hujanyoa for the last 3 months. Hizo ni nywele zote ni za kinyozi.
Bwana, utaama. Hiyo ni tabia mbaya.
Anitaama juu nimeambia mtu ukweli. Hizi ni tabia mbaya bwana.
Hiyo ni privacy, hufai kunini.
Sasa privacy yangu surely.
Hygiene bwana, hii nyumba bwana, hii bafu
Hygiene.
Hygiene imefanya nini?
sio mbali na kwangu.
Mimi niko hapa kwa bafu umekuja kuchungulia, ni tabia gani?
Mbona kuoga sio, mbona unanyoa hapo unaacha nywele hapo?
Kwa hivyo hata huyu caretaker angekuwa hapa nje, wewe ungekuja ndani hata unaweza shika mtu.
Usafi. Mbona nyoa nywele wache hapo?
Umejuaje ni yeye ananyoa?
Mbona usinyoe bwana, your hair is your private seat. Your hair is your private seat. Wacha kunyoa hapa ukiambiwa ati oh.
Usinipigie kelele.
Bwana, hiyo ni tabia mbaya.
Uko na tabia mbaya sana.
Hakuna mambo na tabia mbaya, ndio maana huwezi endelea wewe.
Raundi utoboi.
Uko na tabia mbaya sana.
Wewe ukiona mwanamke hakuna tabia mbaya.
Sasa wewe niko hapa ndani, mimi nafanya shughuli yangu
Raundi naye utoboi.
Usiniletee mdomo.
naoga, wewe kumbe unanichungulia.
Usiniangalie na hiyo uso yako iko inakaa ring light umeweka market light light hapo.
Unajua nitapigia landlord sahi. Nitapigia landlord sahi.
Simpigie, simpigie. Wewe ukishavaa hii longi yako huoni kitu, huoni kitu. Landlord alisha kulaani na longi.
Sasa wewe unichungulie ati mambo na kuona kitu kuona kitu.
Sasa uchungulie tu watu ndio tusiona.
Ulikuwa unataka nini?
Nimekwambia mbona ananyoa hapo? Kama mimi bibi yangu hajai nyoa kwa hii bafu.
Wewe hata nilikuwa naoga, mbona ulikuwa unanichungulia?
Mimi mwenyewe sijai nyoa kwa hii bafu.
Sinikupenda kwake. Sinikupenda kwako.
Hujamaliza hata miezi moja umeanza kunyoa hapa.
Sinikupenda kwako.
Unaangalia mtu kama naoga.
Unanyoa nini?
Hiyo ni tabia mbaya
Oh. Hakuna kitu kidogo kama hiyo. Wewe msichana mdogo, si ununue hata hizi vitu za digital. Unanyoa na wembe ya pani hiyo wembe na sabuni. Si you take care of yourself.
bwana.
Shida yako ni gani?
Kwani unakuanga na wababa wagani?
Na raundi
Shida yako ni gani?
Oh.
lazima uhame.
Hakuna mambo na kuhama bwana. We kama hujui hygiene ya plot sema. Sasa tumenyoa
Hygiene ya nini?
Sasa hygiene kuchungulia mtu ni hygiene.
panga hapa unadhani wewe ni.
Hygiene ya nini?
Ukiona msichana unadhani sasa atakupenda.
Kuchungulia mtu kwa bafu ni hygiene.
Sawa. Raundi hii utoboi.
Huyu jirani sijui atusaidie na aje.
Usikuwe kaparo hapo kila saa kitu pa kaparo kaparo kaparo. We kila kitu unakubali nayo na wanawake. Ukisaona ameona nyasi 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 na nyasi.
Wacha nitafute simu nipigie landlord.
Si umpigie, kwani atanipeleka wapi?
Uko na tabia mbaya.
Hakuna tabia ambayo usiwahi nyoa kwa hii usiwahi nyoa hapa.
Badilisha mienendo, badilisha mienendo. Unakuanga aje?
Sikuje kunyoa hapa ati hiyo unaleta mdomo hapa. Ii. Yaani hii kitu kidogo hapa unanyoa kwa bafu na kuna hygiene hapa.
Ni nini inakusumbua wewe? Shida yako ni gani?
Nini inanisumbua gani?
Shida yako ni gani? Si nilikuwa hapa kwa bafu nafanya maneno yangu, wewe inakuhusia nini?
Mbona hiyo maneno unafanya ndio mbaya? Usi ati una sija kuchungulia, nimesikia mbona umenyamaza maji ya ili, maji ya ili.
Na mbona umekuja kunichungulia? Kwani nimekuja kuifanyia kwako? Na kwani inakuhusia nini? Inakuhusia nini?
Bwana, that is very wrong. That is disrespectful to the community.
Inakuhusia nini? Hiyo ndo swali yangu, inakuhusia nini?
Hii ni ploti watu wanaishi ndogo hapa, una nini hapa? Unanyoa hapa, unaacha manywele hapo.
Pilipili sio ile ya kuashia nini sitamani.
Inaniwazia chakula yenye niliila. Kama sio ila wewe inakuilia wapi?
Wewe sasa shida yako ni gani? Bibi yako hajui kunyoa ama unataka nikuje nikunyoe?
Inakuilia wapi wewe? Kwenda huko. You nyoe decent. Siku hizi kuna vitu za kupaka na unanyoa polepole. Unanyoa na wembe.
Na si ungeniletea basi. Si ungeniletea.
Sasa unaringa na umenyoa kiparangoto hapo.
Eh, sasa inakusumbulia nini hapo?
Uko na private kiparangoto. Mimi nameona.
Mnakuanga na hasira, mnakuanga na hasira huku sijui hata nilikuja kufanya nini kwa hii plot.
Unaniambia nini? Wewe jibu hii plot yenye ulikuwa unaishi ulikuzilemea, umekuja unadhani hapa ni rahisi. Hapa ndio expensive. Hapa ndio expensive.
Nitakusue. Hiyo ni tabia mbaya.
Go and do.
Niko kwa bafu, you are invading my privacy, alafu unakuja kuniambia hivi vitu unaniambia.
Kwani nani amesusu? Invade, wacha kuongea kelele, wacha kuongea na unanyoa na wembe. Unaongea kizungu na unanyoa na wembe ya 5.
Nyumba ya five wewe ndio nilinunulia.
Kizungu unaniambia nini? Unaongea kizungu, wedding my privacy, wedding kizungu ilishakuacha wakati uliacha shule. Peleka hiyo jinga yako huko.
Huyu ni jirani anakaaje?
Wacha kunyoa, unajua ukitupa hizi nywele, kuna dustbin pale.
Mimi siniletea hasira yako juu mimi si bibi yako.
Unatupa nywele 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 nywele.
Nywele gani imetupa? Si nilikuwa nafanya usafi, shida yako ni gani wewe time niko kwa bafu umekuja kunichungulia?
Wacha hiyo mchezo. Sasa nywele yako sasa mimi nikuje nioge hapa nywele yako ishikane na yako, utasikia ati DNA inatoa ati mtoto yako ni wangu. Hivyo ndio watu wanawekelea.
Sasa hiyo inaingililia wapi? Ulikuwa class ama ulienda kukunywa maji?
Wacha hiyo mchezo bwana. DNA ya nywele inaweza sema mtoto wako ni wangu, na hivyo ndio inaniharibia ndoa. Wacha hiyo mchezo. Wacha kunyoa ovyo ovyo. Hizi nywele vumbi ikikuja hapa inaweza weka kwa chakula ya mwingine. Wacha hiyo michezo yako. Siku hizi kuna maugonjwa mingi. Hiyo nywele inaweza letea mtu hata ugonjwa mbaya.
Sasa nikuulize ugonjwa na mimi kunyoa kwa bafu alafu wewe kunichungulia zinaingiliana wapi?
Be cleanity nini hygiene, hygiene, hygiene is very important.
Wewe mwenyewe uko na hygiene
Niko nayo. Usione hii rangi ukadhani sio hygiene. Ii.
ama uelewi hygiene ni nini? Ndio maana unaitumia tu.
Hata kama sielewi nimekwambia wacha kunyoa kwa hii bafu.
Wewe unapana tu mdomo hygiene, hygiene, ulisikia kizungu ya hygiene, sasa unaitumia tu kila mahali.
If you can't if you if you can't beat them, join them. Toka kwa hii plot uende mahali ulikuwa. Hii plot ya rule the world. Wacha huyo caretaker anakudanganya hapo.
Eh, mimi sijazoea kelele, mimi utanipigia kelele, mimi si bibi yako. Sijui mbona hata umekuja kwa bafu kunichungulia.
Huwezi fikia bibi yangu. Yule ni mtu amesoma hata ni mwalimu.
Mbona amekuja kwa bafu kunichungulia? Hiyo ndio kitu inanisumbua.
Lack of employment ndiyo imemweka hapa. Huyo unemployed.
Mbona umekuja kwa bafu kunichungulia?
You are unemployed. Nakuja hapa na wababa hapo ndio unadhani mimi ni
Wa babangu ameingililia wapi na mambo ya kunichungulia kwa bafu?
mbona wanakuleta hapo ukisha kuleta umekosa kunyoa.
Ni lazima nitakusuta, ingia ndani.
Wacha kuniambia.
Sijui unakaaje.
Tunadhani ukinyoa sasa market itakuwa mzuri. Hakuna market. Bad market, bad market. Sinyoe kwa plot hapa. Hii ni public oh, nini? Sisi hatuishi kwa bed sitter. Badala ya kununua tu pofu na unyoe polepole kwa nyumba. Eh, kuja hapa ni ngodha tena. Ngodha, ngodha tena sikiti na magwela. Ngodha, ngodha tena sikiti.